Shule ikawa darasa la 10. Na pili awe na kazi inayofahamika. Wanachama tano msikilize ile akisema hii fitna hii. Wamezungumza sana. Tano wasema hapana, hatuwezi kuingia katika uchaguzi kwa masharti kama haya. Kwa sababu gani amekataa? Wanachama wengi wa tano wa hawana zile sifa, hawana. Kwa hiyo hawawezi wao kusimama kugombea, hata kupiga kura waruhusiwi. Naona maanake hata kuwachukua watu ambao wamejenga tano huko kwenye majimbo hakuna hata mmoja kufanya. Na Nyerere akaona kama hii itakuwa tatizo, lakini hakuonyesha msimamo wake, alinyamaza kimya. Wakati ule katibu mkuu alikuwa Mzee Zuberi Mtemvu, na hili mimi nimezungumza na Mtemvu uso kwa uso, si mara moja, si mara, kwa sababu tulikuwa tunakaa jirani Masaki. Mara kwa mara nikienda pale, unajua wazee wakiwa katika kustaafu wanapenda sana kuzungumza, yaani kwa wana muda. Mwalimu akaenda Tanga kutafuta support ili tano ingie kwenye kura tatu wapate uhuru wao. Maana bila kupiga kura mtapataje uhuru? Mpige kura muonyeshe kama nyinyi mnao watu na wanakutakeni. Na kata nabonyeza hapa nyekundu kurekodi, sio?
Yeah.
Aha. Nilikuwa nimefika wapi? Nikumbusheni.
Tulikuwa kwenye nani hapo kwenda kwa kina ulikuwa
Anakwenda Tanga sasa. Mimi nimezungumza na mzee Rashid Sembe katika viongozi wa Tanga, wa tano Tanga. Na wakati ule mwenyekiti kwa Tanga, tano Tanga alikuwa Misheri. Mzee Sembe anasema Nyerere alipokuja kutuambia sisi kuwa ametufata tumuunge mkono tano iingie kwenye kura tatu, sema sisi tulishtuka. Kwa sababu mtu yoyote alikuwa akisema vile alikuonekana ni msaliti. Da. Lakini Nyerere Mungu amempa kipaji cha kuconvince. Manake mtu anatizama ile jambo, lakini kweli sasa sisi tunataka nini? Tunataka nchi yetu. Basi hivi vitu hivi tu ndio vitu vitusimamishe. Sasa tatizo lilikuja vipi? Ilibidi mwalimu sasa, Mwalimu Nyerere atumie ujanja wake, alete watu nje ya tano wenye kisomo. Na bahati mbaya sana hawa watu walikuwa Wakristo. Na Nyerere si mjinga, alijua hii inaweza ikatuletea ugomvi. Akaona la, sisi tumehangaika kujenga tano, leo wanaleta watu kutoka nje ndio waje kuwa viongozi namna gani? Ilitaka manake apate watu wenye kukubalika katika jamii waliunge mkono ile jambo. Kwa hiyo yeye akijua kama Zuberi Mtemvu akipinga, yeye Zuberi Mtemvu siku zote alikuwa Africa for Africans. Kwa hiyo hakumchukua Tanga, akamchukua Amos Kisenge. Baada ya kukubaliana pale, wale wazee wa Tanga wakamwambia, sisi bwana ni Waislamu na jambo letu lolote likiwa kubwa sisi tunapenda kulirejesha kwa Allah. Tunataka hapa leo usiku twende Mnyanjani tukafanye kisomo tawasul, turudi kwa Allah, tumwombe Mwenyezi Mungu, hebu tunusuru na hizi njama za Waingereza waondoke kwenye nchi yetu, tupumzike sisi. Wakaenda Mnyanjani wakafanya kisomo kikubwa. Ni katika historia ambayo haijulikani, watu wengi hawajui hii. Kwa ilikuwaje tano ikashinda kura tatu. Kwa hiyo walipokwenda Tabora sasa kwenye mkutano, ajenda zilikuwa 60. Ajenda ushasikia mkutano ajenda 60 mtakaa mwezi mzima. Kila mkutano watu walikuwa hiyo yote wataki, sijui nini, hiyo imepita bwana, imepita, unataka ile ya kura tatu ndio naisubiri kwa hamu. Ilipofika ile mpango shapanga Tanga, mwalimu anamwambia, akamwambia mimi nishafika ile ya kura tatu sasa, ile mimi kiti nitakuacha wewe Mwalimu Kihere.
Wewe ukishakaa pale kwenye kiti unagonga ngongo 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 ngongo, oda oda oda, endelea na kikao. Mtu wa kwanza kumchagua kuchangia wewe, mchague Rashid Sembe, Sheikh. Rashid Sembe alikuwa Sheikh, mchague Sheikh Rashid Sembe, yeye atasimama kuzungumza kwa vyovyote, utakuja upinzani. Ikiwa hatukuelewana inakuja vurugu, Mwalimu Kihere wewe airisha kikao mpaka siku ya pili, hasira zipoe. Lakini watu wote wajue Nyerere na kundi lake lile la Tanga wamepanga nini. Fika pale, fika kwa hiyo fika agenda kura tatu, unasema jamani, mimi nataka nichangie katika hii mada, kwa hiyo siwezi kuwa mwenyekiti, naomba nimpishe Mwalimu Kihere anishikie kwa muda. Mmeafika tu mmeafika. Mwalimu akimstahi sana, wenyewe akimuita mheshimiwa, kabla hajakuja na mwalimu akimuita mheshimiwa, ah, tumeafika mheshimiwa. Mzee Kihere pale na konzi, na koti lake na kanzu yake na tarbushi yake amekaa pale, gongo gongo gongo, tukaanza kumchagua kama walivyopanga. Ah, Sheikh Rashid Sembe, sema unasemaje bwana? Sasa anakadithia mwenyewe mzee Shembe, tuko Tanga nyumbani kwake barabara 14. Ananiambia bwana, mimi niliposimama kusema tu kuwa na afiki tano uingie kwenye kura tatu, Allahu Akbar, imetoka vurugu Kibaraka. Akasimama Jumanne Abdallah, Mwalimu Kihere amwambia zungumza. Jumanne Abdallah akanishambulia akanishambulia akanishambulia, mwisho kunishambulia kaka, akasimama Boke Munanka katia nyundo vile vile, ndio anataka kwenye Mwalimu Kihere akasema, jamani, sikilizeni, tunaahirisha kikao mpaka kesho, kwa sababu watu walikuwa hakuna, na mkutano huu waliofanya kwenye parish hall, hall ya Katoliki pale Tabora. Mzee Sembe akasema mimi naondoka pale, tunarudi kwa majumba yetu kulala. Nikajua chama kimeshavunjika hiki, hatuna chama, kwa sababu kuna watu ndani ya tano kulikuwa na radicals, watu wa Sheikh Sakari, alikuwepo Sheikh Suleiman Takadiri kwa Zuberi Mtemvu. Hawa wangeweza kutoka tano hawa na wangeondoka na kundi kubwa tu, wangevunja nguvu harakati na hii 58 na watu mnake ile hamasa iko juu. Siku ya pili rudi Mwalimu Nyerere wa kwanza kuchangia yeye. Nadhani hichi kisa mnakijua cha mkulima na shamba lake zuri, kalilima vizuri mpaka mazao yamepovuka. Wakati wa kuvuna lazima aende shamba kuchukua mazao yake, lakini mbele kuna tope, mto kuna tope. Sasa ataogopa kanyaga tope asile kuvuna? Mantiki haikubali. Utapita kwenye tope, utakwenda kuzuvuna mahindi yako, njugu mawe zako, chochote ulichopanda, maboga yako, kila kitu. Baadaye urudi nyumbani unakoga, sio? Watu wakakubali bwana, wakapiga kura, lakini wengi walikataa kura tatu, lakini ikapita. Sasa mwalimu pale pale akatoa agizo akasema aende mtu apeleke telegram TANU office Dar es Salaam New Street, mwambie Secretary General Zuberi Manga Mwishe Mtemvu kwa tano imeamua itaingia kwenye kura tatu. Sasa anakadithia mwenyewe mzee Mtemvu, ah, telegram namna hii, ha, hawa wanakubali kwenye kura tatu. Asema pale pale akaandika telegram na yeye, najiuzuru chama, nafungua chama changu. Sasa mimi nikimchokoza mzee Mtemvu, mwambia baba, nasikia jamaa nakwambia wewe kibaraka. We nani? Mimi kibaraka mimi? Ah, baba si mimi ninasema kibaraka. Mimi nikipita kwenye magazeti ya zamani wanakusema kuwa wewe umewakimbia wenzao kwenye vita kwenda kuunga mkono na wazungu. Sasa hapo ndo kwenye kichekesho. Siku zote mzee Mtemvu akimwita mwalimu kibaraka. Hivi ndio kinaambia kibaraka mwalimu ndio alikuwa kibaraka kaenda kukua. Hebu wewe Mohamed niambie mimi. Hebu niambie. Siku hizi mimi mwanafunzi chuo kikuu. Wewe hebu niambie wewe. Wahindi, wazungu wana shida gani nchi hii mpaka watu wetu watie kwenye nchi yetu? Wewe niambie wana shida gani? Yeye ndio kawaleta. Na mwalimu anasema Mtemvu katukimbia baada ya kuongeza nguvu kaenda kutuvunja nguvu kwa kila mtu, na walikaa miaka 40 mpaka mzee Mtemvu anakufa.
Hakupata kupatana na Nyerere kwa kuhusu hilo mpaka nakufa. Basi siku ya pili wakafanya mkutano mkubwa sana sokoni Tabora pale. Mwalimu akazungumza pale. Mkutano umeanza vizuri, maana mikutano ya zamani wanaanza TANU Youth League, Bantu Group wale. Wanaimba nyimbo na nini na nini na nini na nini mpaka watu wanajaa. Mwalimu anapanda anahutubia. Mwalimu kahutubia, kahutubia, kahutubia. Sasa anahamasisha wale watu ambao wanazo sifa wajiandikishe na waende wakapige kura tano tuchukue nchi yetu. Kufika katikati mwalimu akasema sisi tunadai nchi yetu kwa Waingereza, na hawa Waingereza kama hawakutupa nchi yetu sisi, basi sisi malalamiko yetu tutampelekea Mungu. Alipofika pale mwalimu akaanza kulia. Ananieleza mzee Waikela, nilikuwa napofanya mahojiano nyumbani kwake Tabora, anasema uwanja mzima sisi siku ile tulilia, uwanja mzima ulilia. Anasema kuanzia siku ile, anasema tulikuwa tukifungua ofisi saa 1 sisi asubuhi, hatufungi ofisi mpaka asubuhi siku ya pili iko wazi, watu wanakuja kukata kadi za tano. Huyu ndio Mwalimu Nyerere ambao watu wengi hawamjui sana sana, akimkumbuka ni lazima wala Arusha. Lakini huyu ndio Mwalimu Nyerere alivyoweza kuhamasisha, lakini hakuhamasisha peke yake. Umeona nimekutajia watu hapa ambao walikuwa nyuma. Peke yake asingeliweza, peke yake asingeliweza mwalimu.
Kwa labda kwa kukuuliza tu, umekuwepo ni mzee mtaalamu sana katika masuala ya siasa na sio mwanasiasa.
Naam. Wala sio mwanasiasa. Mimi ngoja nataka nikuelezee. Mimi nimejua haya kwa sababu babu yangu Salum Abdallah yeye yumo kwenye TANU, kaanza tao mikutano ya siri ya kufanya TANU, yeye anahudhuria.
Okay.
Sitaki kuambia habari za babu yangu, lakini kafanya kazi kubwa katika nchi hii.
Haya, kwa sababu unakuwa unauelewa
Naam, ndio maana nimejua. Na nimezaliwa hapa Dar es Salaam, ndio kwenye harakati zenyewe. Tayeb.
sawa.
Sio mwanasiasa mimi.
Haya, ukiwa unaelewa mambo ya siasa, tumeona sasa hivi tuna mifumo yetu ya siasa ambayo tunaamini historia inatupeleka kwenye, yani historia tukichanganya na sasa hivi tunapata cha kesho.
Naam. Naam.
Yani tukitumia historia ya jana na kuchanganya na hii ya leo tunapata
Huwezi kuijua leo yako kama huijui jana yako.
jana yake. Kwa hiyo ndilo naamini. Kwa sababu tumeona kwamba kuna mtu anaweza kusema kwamba anaweza kufanya kazi yeye kama yeye, yani hakuna swala la working team, yani kama team.
Naam, naam. Lazima washirikiane watu.
Hili swala labda ulikuwa unalisemeje na unalifananishaje kati ya zamani za Mwalimu Nyerere na hali iliyopo sasa hivi kwamba mtu mmoja pekee yake anaweza nikafanya kitu hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Hii inakuja.
Ngoja kwa vile. Kwanza zamani uongozi ulikuwa dhima kubwa. Waingereza toka kufunga wewe. Unakijua kisa cha Ali Migeyo? Walimpiga mabomu akamfunga Ali Migeyo huko Bukoba kama chumu. 54 hiyo kabla 54 kabla hata tano haijaundwa. Na Nyerere mwezi Aprili, Nyerere na Abdul walikwenda kishafungwa katika Migeyo. Kama sikufungwa Migeyo nadhani ingekuwa mmoja wa wadani wale watu 17 25. Ndio nakwambia kuna watu wengine walistahili kuwepo katika yale majengo 17 lakini hawapo. Na wanahistoria lazima wataje watu hao. Mmoja wapo ni Ali Migeyo, alikuwa Bukoba huko. Uongozi wakati ule, ukiwa kiongozi wewe ndio uhudumie chama. Ukitisha mkutano watu wategemea wewe ndio utoe usafiri. Watu watakuwa watachanga watu, lakini wewe ndio uongoze, unakwenda kwenye TANU upeleke pesa. Leo watu wanataka chama ndio kiwalee wao. Haiwezekani mtu mmoja mimi nitafanya. Utafanya vipi? Nguvu ipo kwa wananchi bwana. Si umeona TANU? TANU nguvu yake ilikuwa wapi? TANU nguvu yake ilikuwa wanachama wake. Nyerere ana hotuba anasema the TANU spirit. Anamwambia Nyerere, anamhadithia Dossa Azizi, anamhadithia Ahmed Rashid Ali, anamhadithia na Lucy Lameck. Anaandikia habari hizi Mzee Rashid Ali, anasema siku hiyo mimi nimekwenda nyumbani kwa Nyerere Msasani, kwa sababu siku ile ndiyo ilikuwa siku ya unilateral Declaration of Independence ya Zimbabwe. Smith anachukua serikali kwa nguvu. Mimi nimekwenda, yeye huyu mzee alikuwa kufanya kazi maelezo habari, nipate kauli ya Mwalimu Nyerere vipi? Akaenda kumuuliza Mwalimu, mimi nimekuja nataka kauli yako tutoe kesho press. Akasema bwana, Uingereza hatufanyi chochote. Hao Uingereza walipeleka jeshi kwa nani? Kwa Smith. Hao ni ndugu hawa.
Hawezi Mwingereza kufanya chochote, haitakuwa chochote. Anamwambia baada ya kumaliza maneno yale, kisha chukua notisi zake, asema wamekaa hivi, basi wanakunywa vinywaji. Asema namwambia Rashad, bwana Rashad, nataka nikwambie kitu. Tano ilikuwa na nguvu sana. Asema the spirit of tano haitopata kutokea. Asema mimi siku hiyo natoka zangu Magomeni, nyumbani kwangu hapa kwa jumba sita, nimeshika kikapu changu na kwenda sokoni, lakini pesa moja kwenye mfuko sina. Hiyo 55 56. Nafika Cameron Road, hii barabara ya siku hizi United Nations ilikuwa inaitwa Cameron Road, Cameron Road ile, na hii barabara Swahili, nakutana mzee Mshume pale. Aliuliza, mheshimiwa, unakwenda wapi? Nikamwambia mimi bwana nakwenda zangu sokoni. Lakini mzee Mshume, nakwenda sokoni, senti moja mimi sina hapa naponiona. Sema Mshume alikuwa always, siku zote Mshume akivaa koti, kanzu ndio kivazi chake, kofia. Akaingiza mkono ndani ya koti lake akatoa noti mbili za shilingi 100 100. Wakati huo Dar es Salaam hii unanunua nyumba. Wallahi nakwambia ni kikisa mara ya kwanza mimi nimekisikia amekitaja mzee Rashadi, naye anasema mimi anani hadithi mwenyewe Nyerere. Akachukua ile akantilia ndani ya mfuko wangu. Na ndio siku ya pili mzee Mshume kaenda ofisini kwa Nyerere pale New Street, akamwambia Lumumba pale, akamwambia mwalimu, kuanzia leo sitaki kukuona unashughulika na mambo ya sokoni, mambo ya nini, hayo mambo yote niachie mimi. Wewe pambana na Waingereza mpaka waondoke nchini kwetu hawa. Mzee Mshume alifanya kazi ile mpaka 61 tunapata uhuru. Kulikuwa na gari ya tano ile. Kwanza kulikuwa na gari ambayo akiendesha Dosa alimpa Nyerere kwa ajili ya harakati, afu akanunua Land Rover. Dereva wake alikuwa mzee mmoja anaitwa Saidi Kamtawa, lakini watu wakamuita Saidi Tano, ndio kwa dereva wake. Asubuhi namuona pale anakwenda. Mimi nilikuwa na wazee wangu wawili wakifanya kazi wakiwa na biashara pale Kariakoo. Mmoja Sharifu Mohamed alikuwa akiuza njiwa pale, matundu ya njiwa, na matundu yake anauza njiwa. Mwingine mjomba wangu yu hai mpaka leo, Bwana Salum, Bwana Hamisi Salum, mpaka leo yu hai. Gari kila siku nakuja pale, Mshume anapiga round pale, anachukua vitu, makapu anatiwa kwenye Land Rover, kwenye nyumbani kwa Mwalimu Nyerere. Mzee Mshume. Sasa cha kusikitisha, ule mtaa Mzee Kondo alisema huu mtaa upewe jina la Mshume Kiyate. Mpaka leo wahusika wamekataa kubadilisha jina. Na hofu anasema hizi hisia za kidini tu. Hapana. Hata Sara Dumba alimfanyia mahojiano Mzee Kondo. Kwa nini Mzee Kondo umebadilisha majina? Maana majina yalipobadilishwa, hakika majina ya mitaani yote ilikuwa ya Kiislamu. Kwa sababu ndio walikuwa mstari wa mbele, sio? Hatuwezi kukataa ukweli. Hatuwezi kukataa. Lakini watu wengine ikawauma, hasa watu wa press, watu wa magazeti hao. Kwa hiyo mpaka leo kile kibao hakijabadilishwa. Na nyinyi waandishi mna dhima kuenza historia. Nimekupeni hapa historia ya Mzee Mshume. Hastahili Mzee Mshume kupewa mtaa? Hastahili. Na hakugombana na Nyerere Mshume mpaka anaingia kaburini. Na anakufa Mshume, wala tano wenyewe hawana habari kama Mshume amekufa. Wallahi hawajui kama Mzee Mshume amekufa.
Baba Mshume alifanya mwaka gani?
Katika miaka ya 70. Leo nasikia Mzee Lameck Bogohe, ndio nasikia miezi 6 iliyopita amekufa. Mzee Lameck Bogohe ni katika watu 17 wa tano. Nimesikia hata tangazo lote. Tazia nini?
Tano.
Haya ni mambo ya kusikitisha.
Labda lingine kwa kuongezea tu mzee Makuruki.
Naam.
Tumeona umetueleza hapo kwamba enzi zile ilikuwa kuna hamasa kubwa ya wananchi, ilikuwa wanachangia.
Juzi juzi hapa Mzee Bomani amekufa. Magazeti hamjui Bomani nani? Magazeti hawajui Mzee Bomani nani, na Bomani alikuwa ni Federation of Labor, na Nyanza Federation of Labor, of Federation of Cooperatives. Kafanya makubwa katika uhuru wa nchi hii. Mzee Bomani huyu. Hapana, huyu ni mdogo wake. Mzee Paul marehemu. Kafa, hawa magazeti waandishi hawamjui Mzee Bomani nani. Hawajui.
Na alikuwa hao walikuwa tajiri toka wakati huo, si kama walikuja kutajirikia kwenye tano. Hata kuna wakati mzee Bomani alikuwa anaomba nafasi kwenye NEC. Kuna mtu akamuuliza swali la kumuumbua. Unajua mtu akuuliza swali la kukuangusha. Mwanaye alikuwa ameolewa, afanywa harusi, ameolewa na mtoto wa Mbowe. Bomani ni mtu mkubwa, tajiri, akamfanyia binti yake sherehe kubwa ya harusi. Basi huyu mtu katika kikao cha kuomba ujumbe wa NEC akafanya hii kama ni jambo kubwa, aeleze hayo mapesa kapata. Basi wallahi mimi naisikia live ile Nyerere anamwambia Paul usijibu hilo. Alichukia Nyerere akamwambia Paul usijibu. Na unaona uko karibu.
Hebu irudie tena tena, nimeipenda hiyo kwamba kuna mtu alikuwa anataka anagombea ujumbe wa.
Mzee Paul alikuwa anagombea ujumbe wa halmashauri kuu ya tano wakati huo. Lakini mwezi ule ule alikuwa amemfanyia binti yake harusi. Alikuwa ameolewa na mtoto wa Mbowe. Mbowe mzee Kaeli ni katika wanachama wa mwanzo wa tano na waliotoa mapesa Moshi huko. Sasa harusi ya Mbowe, mtoto wa Mbowe na mtoto wa Bomani itakuwa harusi ya kawaida? Haiwezi kuwa kama harusi ya mtoto wa Mohamed Said, sio? Sasa itakuwa harusi kubwa. Na mzee Bomani kila mzee anapenda kumwoza binti yake, sio? Kafanya harusi kubwa yenye sifa zake. Sasa huyu mjumbe mmoja katika kutaka kumwangusha mzee Bomani kwa huyu kabaila huyu hivi hivi, akahitaji hii harusi kama kumweleza kama huyu kabaila, eh? Sasa Paul akawa mzee Bomani akawa ananyanyuka ili ajibu, sasa nataka ujumbe bwana. Nyerere mwenyekiti amekaa pale, ilikuwa ni damu Jubilee hapa, akamwambia Paul usijibu. Wallahi akamwambia hivi usijibu, itafuteni itepo nani ndio Tanzania. Kaambia usijibu hiyo. Kachukia kwa sababu anajua mchango wa Paul kuwa hakutajirikia kwenye siasa, kaja kwenye tano na hela zake. Kuna magazeti hapa sasa hivi yametoka Uingereza. Uingereza baada ya miaka 50 zile confidential, zile nyaraka za siri wanazoachia. Kuna jamaa ameniletea moja inaitwa Tanganyika Intelligence Gazette ya mwaka 52. Wanaandika mle watu wa Special Branch. Abdul Sykes ametoka Dar es Salaam amekwenda Mwanza, kafanya mkutano wa siri hiyo 52 hiyo, kafanya mkutano wa siri na Paul Bomani. Unadhania Paul Bomani na Abdul Sykes mkutano wa siri wetu wanazungumza nini? Hebu niambie nini? Watazungumza nini? Kununua Mwingereza tu. Halafu naendelea. Nilikuwa na muda ninazo kwenye laptop yangu hapa. Na ameondoka Abdu peke yake anakwenda Uganda. Na nazo nyingi hizo intelligence gazeti za special branch. Basi hali ndio imekuwa kama hii.
Kwa hiyo wapo baadhi ya watu wana historia wanatuambia kwamba chama cha tano CCM kilijengwa na wanachama maskini sana. Ni ina ukweli gani kutokana na maelezo ambayo umetueleza kwamba?
Majority wengi walikuwa maskini, lakini taa tano ilikuwa na matajiri wao ndio walikuwa wakiendesha mambo. Nitakwambia wakati wa taa mwanzo kabisa pale kinaanza chama 29 alikuwa mzee Kleist, babake Abdu na Ali na Abasi. Yeye alikuwa afanya kazi railway na wakati ule alikuwa ni accounts clerk. Leo unaweza kuona kazi ndogo hiyo, kazi hiyo ukifanya Wahindi. Yeye alikuwa amesoma mpaka darasa la 6 wakati wa Ujerumani, akisema Kijerumani, akisema na Kiingereza. Anakwenda kazini, anaendesha baskeli. Kitu kikubwa hicho. Leo utashangaa hiyo miaka ya 20 hiyo. Na akifanya kazi pamoja na babu yangu. Babu yangu alikuwa katika local shed, foundry, mfua vyuma. Yeye ndo akisaidia chama. Halafu kulikuweko na huyu Eric Afia. Yeye alikuwa na gazeti lake. Mtu kujiweza vile vile, Mganda alikuwa huyo. Alikuweko na Mzee bin Sudi. Mzee bin Sudi alikuwa kazi wapi? Alikuwa government press yu. Lakini watu ambao wote wanajiweza. Sasa ilipokuja taa ile miaka 50 kina Abdu, yuko Abdu anajiweza, ndugu yake Ali anajiweza, Dosa anajiweza, Mzee Rupia ndio akawashinda wote hao.
Rupia na Dosa ndio walikuwa watu ni pesa zaidi. Maana fikiri wakati huo 50 Dosa anaendesha gari. Eh? Tena kijana miaka 28. Na hiyo gari hakununua kwa pesa zake, gari kanunuliwa na babake mpya. Sio kama sisi tunanunua gari second hand. Kwa hiyo lakini na wananchi nao wanachangia ile sumni sumni wanachangia. Kwa kuwa TANU na TAA ilijengwa na ni mkusanyo. Unajua hamasa za kudai uhuru ni tofauti na mshapata uhuru, tofauti sana. Tofauti sana. Sijui kama nimejibu vizuri swali lako.
Swali umelijibu vizuri, lakini sasa kuna wanachama wa TAA.
Watu walikuwa wanajitolea. Sasa ule moyo wa kujitolea, ile TANU spirit imekufa, haipo. Watu wanataka chama kiwalee wao, sio wao kile chama. Kila mtu anataka mimi nitapata nini? Hata ile jezi ile ya kuhamasisha ile. Kununua shilingi 10,000 hataki. Nipe bwana, nipe bwana. Mimi ninunue kitu gani mimi kwa kuhamasisha bwana? Nipe 10 hapo bwana. Unaona? Nyakati zimebadilika.
Sawa, asante sana.
Bwana ulizeni wanasiasa bwana.
Sawa, tuendelee sawa. Tuna namba simu.